Hii shilingi 6,000 tuliijumuisha katika hela miongoni katika hela zetu za msikiti, tofauti na mfuko huu, ikawa imeingia katika bajeti ya usafirishaji wa simenti kufika hapa msikitini kutoka sehemu tulionunulia. Kwa hiyo hii ni taarifa fupi kwa jinsi tulivyo.
Kwa hiyo shekhe, jumla ya mifuko iliyotumika hapa ya simenti itakuwa ni mifuko 38.
Mifuko 40.
40.
Kuna 10, 28 na moja, mifuko 39.
Maana kuna 10, 10, 39. Maana kuna hii hapa mifuko 10 simenti, alafu mifuko 28 inakuwa 38 ukijumlisha na mfuko mmoja 39.
39 ambao mmoja ndio ule huko ndani. Mmoja huko ndani.
Kwani kila kanani kamoja kalikuwa kana ratio ipi? Mtu tuijue.
28 iliyotumika.
30
28.
Iliyotumika?
28.
Tumenunua mifuko 28. Sasa kama ilitumika au vipi?
28 na 10, 38.
38 iliyotumika.
38.
Ndio.
Hizi venti zote hizi ni ngapi jumla yake?
6,000.
Zipo venti 6,000 ambazo zinatosha maeneo haya tulionyeshwa. Aha. Sawa. Kuna waheshimiwa wajumbe, sijui kuna la ziada? Hii na kopi tunahitaji. Sawa. Sawa. Hii tunahitaji, lakini Mungu akijalia tena siku nyingine, tulikuwa tuna wazo huu msikiti huu ukuta huu baadaye nafasi kupatikana uvunjwe ili uje usogee huku na hii canopy ikae kwa huku mbele, sababu siku zinaendelea na mambo, hatuwezi kufikiria kwamba msikiti utaendelea kuwa watu watakuwa hivyo hivyo tu. Kwa hiyo msikiti huu kidogo kwa marekebisho ifanyika ukuta huu kuja huku na ile mimbari inafanya nini, inasogezwa vile inarekebishwa. Sawa. Basi mimi nafikiri.